Daktari Boni Khalwale amemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha hospitali ya St Mary's Mumias inarejelea shughuli zake za kawaida baada ya kufungwa kufuatia athari za bima ya SHA. Akizungumza katika wadi ya Kholera, eneo bunge la Matungu, Khalwale alimtaka rais kuweka mikakati kabambe kuhakikisha madeni ya SHA yaliyosababisha hospitali hiyo kufungwa yanalipwa. Khalwale amekosoa kauli ya hivi punde ya waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi aliyedai kuwa hospitali hiyo imepokea fedha ipasavyo, akisema madai hayo hayana ukweli na kumtaka Mudavadi kuwajibika kama kiongozi kutoka Magharibi. Aidha, amemtaka Rais Ruto kufanya mabadiliko katika Wizara ya Afya, akidai viongozi waliopo akiwemo Aden Duale ni mafisadi.
Kitu inaitwa SHA SHIF imetumaliza hapa Mumias, imesababisha St. Mary's Hospital imekuwa ikifanya vizuri, lakini kitu yenye mmeleta mfumo wa SHA umesababisha hospitali yetu imefunga, watu wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, mabibi zetu wanakufa, tunasikia vibaya sana. And Your Excellency, nimekuwa nikikuambia maneno ya Wetangula na maneno ya Mudavadi, hukuwa unanisikiza, ulikuwa unafikiri ni siasa ya nyumbani. No, Mudavadi ameambia umati ya watu wakiwa hapa Kabras kwa matanga ya mheshimiwa mwenye tumesika juzi kwamba St. Mary's Hospital haiwezi funga kwa sababu serikali imepatia St. Mary's Hospital 88 million. Mudavadi akasema, Mudavadi sikia, I beg you, hapa kwetu Kakamega, wewe Mudavadi, hata nikikuambia Mukhweya Village iko wapi, wewe hujui. Ilikuwa jukumu yako kuhakikisha kwamba hiyo 117 million imelipwa, hapana kwenda kutetea waizi. Waizi wako watatu, President Ruto, sikia, ninasema mbele ya hiyo kanisa. Mwizi namba moja ni waziri wako kwa maneno ya SHA, Aden Duale, mwizi. Mwizi wa pili ni mwenyekiti wa SHA anaitwa Dr. Abdi Mohamed, mwizi. Mwizi wa tatu ni mkurugenzi mtendaji, the CEO wa SHA anaitwa, karibu mama, anaitwa Mercy Mwangangi. President William Ruto, you know me, I fight corruption. Ninakuambia kwamba kama unataka SHA ifanye kazi leo, simamisha kazi Duale, simamisha kazi Mercy Mwangangi, simamisha kazi Dr. Abdi Mohamed. Ukishawasimamisha na nyinyi polisi, anzeni kazi, mshika hao wizi, mwashitaki kwa sababu wameiba 24 billion shillings ya SHA.
Kando.